Afisa katili mwenye hasira, ghadhabu na fujo alinaswa jana Alhamisi peupe akiwakabili waandamanaji, wanahabari na hata msafara wa Raila Odinga katika maandamano ya Azimio na kusababisha majeraha mabaya kwa watu kadhaa.
Na mpiga picha wa NTV Eric Sinta bado anauguza majeraha ya unyama aliyotendwa na maafisa wa polisi waliopaswa kumlinda katiba isemavyo.
Hii leo NTV inamzamia afisa aliyenaswa katika unyama huo na uhayawani huo, ikibainika kwamba anakabiliwa na kesi kadhaa za ukiukaji wa haki za kibinadamu ikiwemo shutuma za mauaji ya mfungwa.
Duncan Khaemba anampiga kurunzi afisa huyo katika ripoti yetu Funguzi jioni hii.
Ndiye huyu afisa katili mwenye hasira na fujo tupu aliyeongoza mashambulizi dhidi ya wapiga picha wa runinga za NTV, Citizen na KTN na pia mpiga picha wa gazeti. Wanahabari hao walikuwa juu ya gari wakinakili matukio mbashara yakichipuka. Ni hasira hizi dhidi ya wanahabari ndizo zinazua maswali chungu nzima. Je, vyombo vya habari vinalengwa na polisi kwa sababu ya kupeperusha maandamano ya Azimio mbashara? Na je, afisa huyu mwenye hasira kama za nyati alikuwa anatekeleza maagizo fulani? Awali alionekana katikati mwa jiji akiendelea kutekeleza maagizo unyama, uhayawani na ubaradhuli bila wasiwasi. Katika video hii ambayo hatujathibitisha uhalisia wake, japo ni yeye akiwa amevalia nguo zizo hizo karibu na kituo cha basi cha Kencom, anaonekana akiwa na kifaa cha kusikiza, ishara kwamba alikuwa akipokea maagizo, na labda ndio sababu alihamishwa kutoka katikati mwa jiji hadi eneo la Pipeline kuongoza mashambulizi dhidi ya wanahabari na kuharibu gari lililowabeba. Yamkini afisa huyo ni polisi wa utawala kutoka kituo cha Kamkunji na ni mmoja wa walinzi wa kamanda wa ngazi za juu katika idara ya polisi. Uchunguzi zaidi unafichua kwamba kwa sasa afisa huyo ana kesi ya mauaji baada ya kushtakiwa kotini Narok mwaka 2019 kwa kumuua mshukiwa eneo la Olmekenyu, Narok Magharibi, lakini aliachiliwa kwa thamana ya shilingi 150,000 au 100,000 pesa taslimu. Kwenye hotuba yake kwa wanahabari siku ya Jumapili, Inspekta Jenerali wa polisi aliahidi kwamba
Utachukua picha yeyote ataonekana akibeba mawe, akibomoa, akiharibu mali, tutachukua hatua.
haya basi, afisa huyu amenaswa kwenye video akitekeleza uhayawani huu. Je, atakamatwa? Uwanja ni wako Bwana Inspekta Jenerali wa Polisi Koome. Duncan Khaemba, NTV.